Irani!
Laxy TV leo tumefika Manzese Midizini huku kwa ajili ya kuja kuonana na ndugu yetu hapa Shetani wa Yanga ambaye yeye tunaenda kuzungumza naye kupitia Laxy TV. Mimi naitwa Memorasa Sylvester na bila kusahau tutakuwa na mambo mengi ambayo tutazungumza hapa na ndugu yetu hapa Shetani wa Yanga. Ana mambo mengi sana ya kutujuza siku ya leo. Nyuma ya kamera yupo Jaden. Mimi naitwa Memorasa Sylvester na karibu sana nikujuze mambo kadha wa kadha. Habari yako?
Salama, mimi ndo shetani wa Yanga.
Ehe, tuambie una jina jingine tofauti na ile Shetani wa Yanga?
Paris ndo jina la sanaa. Kabla tujaanza kuongea, namuona kocha wa Simba yuko pale anataka kulipua Jangwani. Sasa ni muda wa kumtumbua shaba. Kocha wa Simba! Ngoja kwa natafuta utata ushindi hawapati. Namuona hapo kocha wa Simba ZD. Sasa naimaanisha wachukue ushindi.
Hiyo inamaanisha nini Shetani?
Ngoja ni mlenge wao wa upara ni mtoboe ubongo, halafu tunaongea. Namuona wao wanakuna kichwa kwamba tuchukue ubingwa. Sasa ni muda wa kuwamiminia mwani wote washabiki wa Simba.
Zinatosha, zinatosha.
Ya.
Ehe, tuambie umesema unaitwa nani?
Jina langu naitwa Paris Shetani wa Yanga, njia la kiburudisho. Kabla hatujaenda, hii ni poti ya watoto. Hapa ni home kabisa, nakaa hapo. Sisi hapa wana Yanga tulikuwa tunachukua kikombe cha FA tunakinyanyua juu. Simba watachukua kinu cha kutwanga visambu na kombe lao ila hapa, shabiki wa Simba. Hili ndo kombe. Wakati tunajisaidia hivi hivi, alafu tunaonyesha kwamba hili ndo kombe la Simba na wapati kitu. Narudia tena, nakuja kusema hapa, nimeandikaje? Unaweza kusoma.
Umeandika aliyemleta Mayele Yanga
Ana dhambi.
ana dhambi.
Injinia au anyang'anye au atapeli watu wote, kasamehewa za mbele na nyuma, anaenda peponi. Alafu haya ni mapembe. Tukifanya hivi tuonyeshe kwamba sisi ndo mashetani. Nakuja.
Hayo unatumia kwa ajili ya nini sasa haya?
Yaani nataka niongee kitu. Kabla sijaongea pointi, nataka niongee kitu. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu tulichosajili, hatujakisajili kwa ajili ya ligi za ndani. Tumekisajili kwa ajili ya kimataifa. Ila mechi yoyote ndani tutakata panga kidogo. Kimataifa ndo tunakukutaka. Siko umenisoma hapo? Shetani naongea kitu kingine ni kwamba sisi tuna mpango timu zote za duniani kuzivua nguo. Tuna mpango wa kwenda kuchukua kikombe cha mataifa tunakinyanyua juu.
Mtaweza kweli?
Hapa. Hapa.
Sasa hivi kwanza mwenzio unaona afungi, mnawezaje sasa kutetea?
Nataka niongee point. Ni kwamba hivi sisi Yanga tulivyoanza mzunguko wa kwanza tulikiambia kikosi chetu kuwa mcheze chini ya kiwango kwenye ligi za ndani. Tumecheza chini ya kiwango mpaka hapa tulipo Yanga tunacheza chini ya kiwango. Baada ya kuona mpira umelegea legea hivi, watu wa Simba wachangamki, mpira umedorora kidogo. Tukasema sasa hapa tunaona mpira kama unataka kufa Tanzania. Tukawaambieni wachezaji turuhusu suluhu hizi tatu. Ndio kilichokiona hapa, suluhu zikawa hizi tatu. Watu wa Simba hawachukui kitu, hawachukui kitu. Tukaona sasa subiri Dodoma Jiji chomfanya. Tukaruhusu sasa nenda mkaue. Unaona kilichotokea hapo? Tunachangamsha nini? Mipira.
Lakini wengine wamesema kwamba lile goli mlilofunga pale Dodoma moja lilikuwa ni offside. Wewe unazungumziaje?
So offside. Sisi tushasema hivi, chochote kile kinachotokea Goli ni goli. Unajua kila nyumba kila mtu anataka awe refa. Kila nyumba kila mtu anataka awe refa. Siko umenisoma dada? Kinachotokea uwanjani kikishasainiwa ndio hicho hicho. Tumepiga magoli mawili, Dodoma Jiji kafa. Tushamaliza sisi. Ukuta aliyoweka Simba. Simba anasema kaweka ukuta. Simba hajaweka ukuta, huo ukuta sisi tunatoboa.
Lakini unajua sasa hivi mna tofauti ya pointi ngapi?
Sisi tuna point, tunamzidi point 10, tunamzidi point 13. 8, 9, 10, 11. Mimi narudia. Ukuta ambao mtani anasema kauweka wa hao wazee wa kina Wawa, ni ukuta wa simenti. Huo ukuta Mayela anatoboa pale, anaweka kitu. Ila sisi ukuta tulioweka wa Mwamnyeto, ule ukuta hata aje nani, hata Arsenal aje, hata Ronaldo atoboi. Yanga tumejipanga sisi, ndo wana Yanga bana. Yanga kuna watu ndo sisi. Kila timu yoyote ikija tunachinja, tunachukua ubingwa, tunatangaza ubingwa miaka 15 na nusu tunachukua ubingwa. Nataka niongee kitu. Mke wangu mimi ana mimba ya miezi 5. Mtoto tumboni, anasema mama nitoeni tumboni niende nikamshangilie niende nikashangilie Yanga. Mama anasema mbona una miezi 5 we mtoto? Akaniambia mimi nataka kuishangilia Yanga, mimi tumboni sitaki kukaa. Nikaweka kwenye sikio la mke wangu, baba mwambie mama aende leba nitoe, nataka niende nikaishangilie Yanga. Mke wangu yuko leba, kitoto kina miezi 5 kwa ajili ya utamu ya Yanga. Yanga mpaka tumboni, watoto wanatetema tumboni. Maana jambo lake Bwana Yesu asifiwe. Yanga.
Mtoto wetu yuko wapi sasa huyo ambaye anatetema tumboni?
Mke wangu yuko leba, kaenda kujifungua mtoto wa miaka 5, mtoto ndo akasema akiwa tumboni, baba naomba nitoe, mama nitoeni tumboni nikaishangilie Yanga.
Mtoto yeye ndo anasema hayo.
Akiwa tumboni. Yanga ndo kila kitu bwana. Hii nyumba nzima zote hizi hakuna Simba hapa. Wote ni Yanga. Wote shasilimisha mimi shetani. Wote, yani hao wote tunaona ni mwananchi. Wote tunawaona. Nataka niongee kitu kingine dadangu. Naongea hivi. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Nilikuwa naomba washabiki wote wa Simba wote wawe vilema.
Kwa nini sasa unaambia hivyo?
Wawe vilema, alafu nilikuwa naomba washabiki wa Simba wote wahamie Yanga, abaki Babula peke yake. Simba akifunga goli kababula peke yake. Go basi. Siko umenisoma? Narudia tena. Ewe Mwenyezi Mungu, naombeni washabiki wa Simba wote wawe mbilikimu. Wote wawe mbilikimu. Alafu washabiki wa Yanga wote wawe manabii.
Alafu mashabiki wa Yanga?
Yaani sisi Yanga mwana, Yanga sasa sisi tuko vizuri. Tumejipanga. Kwanza nataka nimuongelee JCM.
Subiri kwanza tuendelee hapa. Tulisikia kwamba ulivamiwa bwana, ulipigwa na watu wasiojulikana. Hii ilikuwaje?
Nataka niombe kwamba samahani. Shetani wa Yanga ni kweli ni mpigo na wana Yanga wenzangu. Kuna clip nilikuwa naziongea, ni kweli hata mimi nikisikiza sijafurahi. Nilichezea kichapo. Nilitandikwa na wana Yanga wenzangu.
Kwa hiyo ilikuwa ni halali yako kutandikwa?
Na alama hii hapa. Kupigwa kwangu kuna kitu nilikikosea. Ila na siwezi kuongea.
Kitu gani hicho?
Nitaonekana kama bado. Mzee wa utoporo, na kuomba kigeregere, na kuomba wote wana Yanga munisamee. Ni sawa sawa na mtoto kazaliwa ajui mpaka umfundishe pita hivi. Nilikuwa naongea maneno kumbe adui, muombe njaa. Naombeni Yanga nzima mnisamee. Kwenye ile grupu la pesa ambayo tumewekwa, msije mkanitoa na mimi niwepo. Kwa kuwa JCM kuna mkwanja kautoa na Yanga wote tunachukua mkwanja. Ana roho mbaya yule.
Kumbe kuna mkwanja bwana umepewa.
Ana roho, sisi Yanga tunanenepa. Kwanza nataka niseme hivi. Hela ambayo tunazo sisi Yanga, Bill Gates aweke za kwake. Sui nani dunia nzima, serikali ya Marekani iweke, hawatufikii sisi. Sisi tuna hela Yanga za kununua mchezaji yoyote atotokea, awe Ronaldo, awe Neymar, awe sui nani, tunanunua sisi wana Yanga. Yanga tumejipanga. Hivi Yanga kuna mtu, Simba kuna mtu kama mimi? Tunapiga jimu ili tutanuke vifua kwa ajili ya kushangilia Yanga. Mtu yoyote atoniletea upumbavu mbele ya Yanga namtia kwenye sanda, namtia kwenye jeneza mimi. Mimi na uwezo wa kubadilisha wanawake wote wakawa wanaume nikiamua. Shetani. Sio kama umenisoma? Nina uwezo wa kubadilisha mbuzi akawa mtu. Kama dawa ya mitishamba inafufua maiti. Dawa ya mitishamba mwanaume anaenda kuchepuka, mwanamke anaenda tunaenda kunasia watu wananasana. Nishindwe kutengeneza dawa ya mitishamba mimi?
Nikamshusha Simba afu nikamuinua Mwananchi. Kikosi cha Yanga mpira unaokicheza, kikosi cha Yanga bado tunacheza mpira chini ya kiwango, bado hatujaanza sasa. Sisi shida yetu ni kimataifa. Hizi zote tunakata tu kidogo.
Tumzungumzie Mayele. Mayele sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye hafungi sana. Ana mechi tatu ambazo hajashinda kabisa, hana goli hata moja. Wanaanza kusema kwamba amezidiwa sasa na George Mpole, sasa hivi amemzidi, na leo pia ametupia goli la jingine tena, ina maana amekuwa kinara sasa kwenye ufungaji wa magoli. Unadhani Mayele ataweza kumpita nani George Mpole kwenye ufungaji bora?
Haipo hiyo. Sio kusema Mayele hataki kufunga. Sio kama umenisoma?
Shida iko wapi?
Mayele tumemwambia asifunge. Sio kama umenisoma? Tumekiambia kikosi cha Yanga kisuruma rais ili tuamshamshe kwanza mpira, watu wa Simba walikuwa shapoa. Mayele mechi zote kuanzia tuna hapa katikati tutacheza na Mbeya Kwanza. Kila mechi yote itotokea Mayele anaweka na anachukua kikombe cha dhahabu. Na mimi naongea binafsi tena, nalirudia hilo neno, watu wote mnisikie dunia nzima. Narudia hilo neno tena, namuomba Mungu kabisa, ningelikuwa demu kabisa na machuchu, ni demu kabisa mwanamke, ningemzalia Mayele watoto hawa. Mayele kafanya makubwa Yanga, katupia mzunguko wa kwanza kaweka. Sisi Yanga mzunguko wa kwanza hatujapoteza, mzunguko wa pili hatujapoteza. Hiyo ni dunia. Iwe nani Manchester kapoteza, sweet mgani, sisi ndo hatujapoteza dunia nzima. JCM kama JCM, wana Yanga ni wa kumshukuru sana, akatengeneza jezi hiyo. Jezi ukivaa unatoa nuksi. Sio kama nisoma hapo. Jezi ya JCM inatoa nuksi. Jezi ya JCM ina kibali cha Mungu. Wanawake walikuwa wameisha, shepu zimeisha kabisa. Ndo akaja mtaalamu akasemaje, hizo shepu zimeisha, mnalalia magodoro mabovu. Ndo akasema kanunueni magodoro ya JCM. Wamenunua magodoro ya JCM sasa hivi makina dada sasa hivi wako vizuri, wamenenepa. Kama wewe unataka uishi maisha mazuri, ufukuzwe mpaka kazi ya asubuhi, nunueni godoro la JCM, lina kibali cha Mungu. Yeah, JCM akosei bana.
Morrison arudi Yanga, afu mchezaji gani wa Yanga unatamani aende Simba?
Subiri nikwambie. Kwanza watu wajue Morrison ni pesa. Kuna mtu pesa na kuna mtu mchezaji. Maana pesa naimaanisha brandi. Kwa hiyo Morrison kwa kuwa ni pesa, sisi akija tunamuweka kwa kuwa Morrison ni pesa, bado yuko vizuri. Na narudieni hilo swali uliniuliza. Mchezaji yoyote akitokea Simba akawa mzuri, sisi tunanunua. Mpaka hapa hatujamtaka mtu, hakuna mchezaji mzuri Yanga. Wote kiwango chao ni kama nani Ngasa. Ila wachezaji wote wa Yanga kiwango chao ni kama Cristiano Ronaldo. Wote. Yanga nzima wachezaji wote ni kama Cristiano Ronaldo, Neymar. Ila wa Simba wote ni kama Changasa. Simba imeisha. Simba hamna kitu. Simba mwaka huu anabeba kinu cha nani cha kinu cha Kisamu anainua juu, sisi tunainua cha nani chenyewe. Milioni 500 za kwetu, tunaenda kimataifa tunachinja mtu, timu yoyote itotokea. Naongea kama shetani.
Unakumbuka lakini msimu uliopita mmetolewa kwenye kombe la kwenye klabu bingwa. Msimu huu mtaweza kweli?
Dada, nakwambia kitu. Nikuulize kitu. Unijibu kabisa. Unijibu. Hivi wewe umeishi na mume wako miaka 10, mnaweza kukaa bila kugombana?
Hapana.
Sasa naimaanisha hivi, ya nyuma usinikumbushe. Ya nyuma mimi usinikumbu. Ndio maana nikakwambia hivi, sisi hiki kikosi cha Yanga tumekitengeneza kuanzia tarehe 1 mwaka huu. Kikosi cha Yanga tumekitengeneza kwa ajili ya kimataifa, sio kwa ajili ya ligi za ndani kuanzia mwaka huu. Mwaka huu kimataifa tunamgonga mtu nje ndani, hata aje Al Ahly, Mazembe, tunampiga mtu nje ndani mwaka huu. Na sisi nikakwambia hivi, tuna mpango timu zote za duniani kuzivua nguo. Sisi tutakuja kukutana na bara la Ulaya na bara la Afrika, tunyanyue kikombe cha dunia. Nataka niongelee Simba
Unajiamini nini kwanza mpaka unasema unafika mpaka kombe
ni mchezo wa Yanga tunaocheza. Narudia tena.
kwa sare zile kweli?
Hiyo sare tumezipanga sisi ile tuinue mipira.
6.
Sikiliza, sita hizo za mzunguko wa kwanza na wa pili. Sisi Yanga tunacheza mpira wa kiwango cha chini, hatujaruhusu wachezaji bado. Sisi shida yetu tunataka kimataifa. Nataka niongelee kuhusu Simba. Wanasema eti yo sisi ni wa kimataifa, Simba wa kimataifa. Nataka niliweke sawa hilo. Mwanamke akikwambia mimi nimeolewa, Au mwanaume akikwambia mimi nimeoa, inabidi akuoneshe cheti cha ndoa. Uongo ukweli?
Kweli.
Sasa Simba ili watuambia sisi ni wa kimataifa, inabidi walete kikombe cha kimataifa watuonyeshe, ndo tutakubali Simba ni wa kimataifa. Ila sisi Yanga mwaka huu tunachukua ubingwa mara 16 wa kimataifa, tunaleta hapa, tunatangaza nchi. Kwanza Yanga ndo timu ya kwanza duniani kutangaza nchi. Unalijua hilo? Yanga ndo timu ya kwanza kutangaza nini? Nchi. Na kuuliza maswali unijibu. Yanga 35 ndo tulisajili. 36 ndo Sunderland ndo Simba. Sasa nakuuliza, bendera ya Tanzania ina rangi gani? Nijibu.
Ina ya kijani, njano, nyeusi na manjano.
Si ndio hizi hapa? Kwa hiyo sisi Yanga tumetangaza nchi kabla hatujapata uhuru. Kwa hiyo sisi Yanga ndo tumetangaza nchi. Hawa tu wamezubutu kidogo kidogo, wamezubutu titi. Sasa kama mwanaume, kuna mwanamke mzuri kamwambia mambo, mwanamke akasema poa, ya akasema tayari nitampata. Wamezubutu tu kidogo, wasubiri ile nyuma geuka, wa kwanza au wa mwisho, wa mwisho wa kwanza. Tunaenda kuchukua kikombe cha kimataifa, tunakileta hapa Tanzania. Yanga. Yeah, JCM. JCM. JCM Yanga.
Nilitamani sana leo Shetani nikukute umevaa nguo ambazo sio za Yanga.
Lazima nivae Yanga nimtangaze JCM. Wewe unataka tufanye mambo? Eh? Unataka tufanye mambo? Sisi Yanga tumekaa tunapiga gym kwa ajili ya kushangilia Yanga. Simba wote wamekonda. Kwanza wanakula vichwa vya kuku, sisi tunakula nyama. Eh? Naona? Yeah, ging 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 utamu. Eh, ging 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 utamu. Shetani wa Yanga nimefuatwa nyumbani hapa. Namshukuru Mungu, Yanga tunachukua ubingwa miaka 16.
Shetani, tuombe tuambie kuhusiana na familia yako. Je, na wenyewe ni mashabiki wa Yanga kama unavyofanya wewe?
Mke wangu yuko mnyama. Lakini mke wangu kuwa mnyama mpaka kuna vitu vingine. Mnyama akifungwa kuna vitu vingine anipi. Mke wangu ni mnyama, tuna ugomvi kidogo kwa kuwa mimi ni timu ya Mungu imekibali. Sasa mke wangu kwa kuwa ni mnyama tuna ugomvi kidogo.
Ugomvi gani?
Kwa kuwa Simba ni katimu kako chini sasa hivi kanafungwa fungwa. Mke wangu kidogo kuna vitu anipi, eti mpaka anaita itachukua mwingine. Familia yangu imesafiri. Huo si comedy. Mke wangu kasafiri ana kama miezi 8. Atarudi kidogo, ngoja niweke vitu sawa. Sasa nina watoto wawili, mmoja yuko kijijini, mwingine yuko hapa hapa.
Una watoto wangapi?
Kwa kifupi mimi hela zangu zote zinaishia uwanjani kumsupport Yanga. Mimi ndo shetani wa Yanga OG. Tunainua Yanga na watu wajue kwamba vichekesho vinainua mipira. Yanga kama Yanga, naipenda Yanga kuliko mama yangu mzazi aliyenizaa akaniweka tumboni akanizaa. Serious. Ninakwambia, narudia tena. Napenda Yanga kuliko mama aliyenizaa akaniweka tumboni miezi 9. I love you Yanga.
Umeanza kushabikia Yanga kwa muda gani sasa hivi?
Tangu 99.
Ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 11, mimi naipenda Yanga mpaka leo. Nilishawahi kupigwa na mama yangu kisa ni mwaga mboga Yanga na nani anashinda. Mimi nikamwaga mboga mama akanipiga. Sasa tunamalizia ile tufunge kazi. Nataka ni ubongo nywe ubongo. Yule jamaa anaitwa Kagere kazeeka. Sasa ni muda wa kumbe. Hizo hakuna mtu ambaye anijui.
Hilo la Kagere huyo.
Hilo risasi la Kagere ni mtumbua mwingine. Hey, come on. Ah! Yeah! Ah! Simba wote wamekufa. Ushabiki wa Simba wote naua. Yeah! Simba mtalikuta pale Kariakoo kombe lenu.
Na hakika mtalichukua kombe.
Hivi kikosi cha Yanga cha JCM namba 9 ambayo imetokea duniani ya Mayele tusichukue? Eh?
Ligi ngumu watu wanakuambia.
Dada, hakuna ligi hapa. Hakuna ligi. Simba washafeli. Simba washafeli kabisa. Sisi tunachukua ubingwa miaka 15. Tena naongeza na nusu.
Sawa, jambo la kumalizia basi kwa mashabiki wa Simba pamoja na wana Yanga, kwa mashabiki wa Yanga wote kwa ujumla.
Huu ni ukweli. Washabiki wote wa Simba, nunueni magodoro ya JCM mkalalie. Na sisi washabiki wa Yanga tununueni vifaa vya Mo tukanywe, ila hawa watu wawili hawa wapate pesa za kudhamini timu wasogeze mbele.
Mtazamaji wa Laxy TV, huyo ni Shetani wa Yanga. Ameweza kuonesha mambo kadha wa kadha, mambo kweli, mengi kweli kweli ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Kupitia Laxy TV tumeweza kukufahamisha. Mimi naitwa Morasa Sylvester kutoka Laxy TV, nyuma ya kamera ni Jaden. Nikutakie kila la heri. Tulikuwa na Shetani wa Yanga. Asante sana.
Majirani!